Nimefurahi sana.
Mimi pia nimeshukuru sana. Yaani sana. Asante.
Nini? Shemeji.
Ila muda huu naomba niwahi nyumbani. Si unajua ndo muda mume wangu anarudi.
Kwa nini unapokuwa na mimi unamtaja mume wako?
Mume wangu nampenda na ninamheshimu. Kwa hiyo sitaki kumkosea. Kwa nataka akirudi tu nyumbani anikute nyumbani.
Sawa, lakini mimi sipendi unapokuwa na mimi kumtaja mume wako.
Wewe Meshaki. Ah! Wewe Meshaki.
Sawa. Nakupenda. Haya.
Bye.
Haya.
Wewe Meshaki. Meshaki. Wewe Meshaki. Sasa nini sasa? Yaani unamwacha shemeji umemfumania na mtu mwingine. Alafu leo kiwepesi unaondoka na mwacha peke yake.
Sikiliza. Nifa ni mke wangu mimi. Nampenda sana. Na uzingatie alichokisema pale kwamba ananipenda, ananiheshimu. Je, ningefumania si ningevunja heshima yangu kwake?
Meshaki! Meshaki ni ndugu yangu mimi. Nakufahamu vizuri. Mwanamke asikutawale Meshaki. Meshaki, umemfumania mkeo. Eti leo kiwepesi unasema eti wewe ni mkeo wewe. Kisa maneno unaongea pale, leo unasikiliza. Hivi una akili kwa Meshaki?
Mafupi. Nifa nampenda sana.
Wewe Meshaki wewe. Meshaki. Ah! Hivi Meshaki amelogwa au ndio ulimpokea na mapenzi? Sasa mwanamke umemkuta guest, umemfumania. Leo kiwepesi unamwacha. Meshaki. Ah!
Mume wangu nampenda na ninamheshimu. Kwa hiyo sitaki kumkosea. Kwa nataka akirudi tu nyumbani anikute nyumbani. Mume wangu, kumbe umerudi.
Ah, sharudi mke wangu.
Vipi za kazi?
Nzuri tu. Vipi kutokako?
Ah, nitokako kwema tu mume wangu.
Nifa.
Ndio mume wangu.
Hiyo mke wangu nakupenda sana.
Na mimi nakupenda sana mume wangu, tena sana tu. Basi ngoja nikakuandalie chakula ndani.
Ah, asante.
Mume wangu, kwani kuna shida?
Mke wangu,
Ndio mume wangu.
nijua nakupenda sana.
Mume wangu, hata mimi nakupenda sana. Yaani tena sana. Sioni sababu inayokufanya ulie wewe.
Ili neno la kukupenda kwenye moyo wangu limejaa. Yaani sitamani mwanaume yoyote akuchezea hapa duniani.
Kwa nini unasema hivyo mume wangu?
Maana nakupenda. Yaani natamani toke hadharani nikaombee ulimwengu kama nakupenda.
Mume wangu, hata mimi nakupenda sana. Alafu sioni sababu inayokufanya ulie kila siku. Eti, mwenyewe nakupenda sana.
Nifa, wewe ni mwanamke mrembo sana. Siwezi kukaa mbali na wewe na siwezi pia kuishi bila wewe. Achana na mme wako, mme wako hatakusaidia kitu chochote. Na nimekupigia simu kukupa pongezi. Leo nimeenjoy sana penzi lako.
Sawa. Unaongea na mwanaume mwenzio. Na yule ulimpiga ni mke wangu mimi. Umeongea mengi sana kuhusu mke wangu, kwamba unampenda, huwezi kuishi bila yeye na huwezi kukaa mbali na yeye. Sawa. Ila ninachotaka kukuambia ni kwamba achana na mke wangu, bado nampenda.
Mume wangu, ulikuwa unaongea na nani? Mume wangu, huyu ulioongea naye kwenye simu ni mtu ambaye ananisumbua sana, na tena ni muda mrefu kweli mume wangu, ila niliogopa tu kuambia mume wangu, nikaogopa nitakuumiza.
Nimesikia kwa masikio yangu mawili mwanaume akiongea kwamba anakupenda, hawezi kuishi bila wewe. Pia akasema kaenjoy sana penzi lako. Sikiliza nikwambie, mmea ukinyeshewa na mvua ustawi, vile vile mmea ukipigwa na jua unyauka.
Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Yaani naiharibu ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe, yaani mikono yangu mwenyewe mimi jamani. Mungu Baba saidie. Nifanyeje mimi jamani?
Odi. Odi.
Karibu, nakuja.
Ah, asante. Oh, shemu. Kwema.
Kwema.
Ah, vipi? Nimekuta Meshaki?
Hapana,
Sasa atakuwa kaenda wapi?
sijui kwa kweli.
Maana nampigia simu zangu, simu zinaita zipokelewi. Kwani kuna shida gani inaendelea hapo?
Sijajua, labda tu hajaiona simu yako.
Iko sawa lakini?
Yuko sawa.
Basi sawa, ila naomba akija asimwambie anitafute. Ah, baki salama.
Haya, poa.
Ah.
Baby, unajua mimi nakupenda sana.
Najua, naelewa. Toka zamani ulikuwa unanimendea. Mpenzi. Mimi naitwa Emmanuel Masanja Kurwa wenga gagabili litilima. Msukuma kanasa kwa huyu dada. Acha niifiche, si unajua wanafiki walivyowampea.
Kweli.
Weka moyoni, ni huku, ni huku. Na nyingine ya mwisho. Tajiri wa Simiyu Nasila. Nasila. Bila wewe siwezi. Siwezi mama. Afu nikwambie ulivyoonona. Hata ng'ombe anayechunga kwa kwenye nani hakufikii. Hakufikii. Wewe ni mtoto mkali Tanzania nzima, hata kama nitakupiga hapa serufi sasa hivi hawakufikii. Amini ninachokwambia, kwani wewe ni Mzalamu?
Nyakyusa.
Mimi nimeshaisha kwa huyu Mnyakyusa huyu. Wewe ni Mnyakyusa, ni mtoto mkali.
Baby bwana.
System ni ile ile, ficha chako ficha. System ni ile ile. System ni ile ile. Toka kwa wawili tu, wawili tu tupendane. Shida yako yangu. Yako ya nani? Yako yangu, yangu haiwezi kuwa yako. Lazima yako tu iwe yangu. Malaki shida alisawiwa itilimoyo. Manike gobela. Na kilo makuta egingi. Unazijua ngi? Wale nzi wakubwa wakubwa wanapenda mafuta. Kome na mimi nakufia humo humo kama wale wale. Mtoto kautaka. Sema shida yako nimalize haraka. Sina muda wa kupoteza kwako. Moyo wangu umeuteka. Yani wewe hololofeni yale manyimbo yenu mimi nayakubali. Shida yako nini mtoto?
Na shida na 20,000 tu.
20,000 to 20. To malakani. Hebu ni boost. Chaji furu hapo beteli. Komsilaka 20. Nale kunani haha. Chauka thuma mile thondo droni khobe anke. Kete bulongo. Makana je mhenda. Ije kuwasiwa. Toa wasiwasi, hizi zote ni zako na zingine natafuta bado. Hizi ni ngapi? Unaona hizi nyingi zako tu, hii ni moja.
Moja.
Wesau moja hiyo, hii ya kabili. Yani hapo sasa katumie. Umenisikia?
Sawa.
Usiwe na wasiwasi. Au kuna shida nyingine?
Niko na shida ya kusuka baby.
Kesho asubuhi sana nitafute, naenda kuuza maziwa mawele kamukando nongeje hela kiki. Kesho asubuhi nenda ukasuke sihomba 50 ukasuke lube ugwa kuleka yaya na chile makuta 50,000 kesho usuke ugwaga
Nataka niende leo baby.
leo leo. Usiwaze mida mida sasa au baadaye hato.
Niongeze basi na wewe.
Baadaye hato inashinjaka yakulia mabele hamwe nane na pandike kafia. Usiwe na wasiwasi, nipo kwa ajili yako.
Sawa baby.
Au kuna jingine? Yaani sasa ile mida yetu ile, fika tu maeneo ni cheki ijia pesa kasuke tumale shida.
Aya sawa.
Shida zako nimezibeba begani. Yaani nitakufa nazo hivyo hivyo.
Sawa baby.
Uchakuone. Chaka nakuja. Mfumo ni ule ule tu. Hey, chukua hii uifiche kwako. Chukua uifiche. Fiche nenda nayo. Nikifika tu na henya nikuta ni wewe.
Sawa baby.
Au nakosea. Chaka mwani kone, chaka nalule. Watu wasione. Ila huyu angekuwa mwanafunzi miaka 30 ningeenda. Haki ya Mungu nakuapia. Nimeshalimaliza hili. Haya bwana.
Mume wangu, hutaki kupokea simu zangu, hujibu SMS, sijui uko wapi mpaka saa hizi, umekula hujala. Najua nimekukosea, lakini naomba basi pokea hata simu zangu tu, ili nijue kama uko salama. Mume wangu, usiku wa jana umelala wapi? Na unajua nimekupigia miskolo nyingi sana, hujapokea simu yangu, meseji zangu hujajibu. Najua nimekukosea mume wangu, basi naomba tuyaongee babangu yaishe. Adhabu unayonipa ni kubwa sana, naomba tuyaongee tu mume wangu yaishe.
Nifa, sitaki usumbufu.
Nakuomba tuongee tu basi, tuongee babangu yaishe.
Nifa, chia mlango. Chia mlango.
Ujifunze kuweka hela. Tujifunze kuweka hela. Mimi hapa yani sinapata hata 5,000 6,000, naweka kidogo. Nategemea nije nikiondoka hapa naenda kufungua biashara. Uweze kuona, yani siwezi kuondoka hapa bila hela. Hata kama kuna ugumu, unapata 6,000 unatumia kidogo, kidogo wengine unaweka. Ukitoka hapa walau hata uwe na kidogo ukaanzie biashara mbele. Sio tu hela yote eti useme eti hamna kitu ukaondoka vivi. Mkuja kutafuta.
Ani bro, bora wewe. Mimi kitu ambacho kinachonivunja nguvu kwenye hii kazi, unaanza asubuhi mpaka jioni, hasa kwenye upande wa malipo. Malipo ni madogo kaka. 50 hivi nianze kumeki 50 mpaka nije nifike hela inayohitaji, sintachukua muda kweli? Ah, hii kazi mimi inanichosha, sio siri.
Yaani hata mimi jamani sielewi. Yaani unatoka nyumbani huko hemte, alafu unapokuja hapa hela yenyewe hamna. Sisi tunafanyaje hapo?
Hii swala nilikuwa nishajiwekea kabisa niondoke. Yaani niondoke tu kazini, mshangae Karimu bwana hayupo. Inachosha kazi ndugu zangu. Haswa wewe umetoka huko mbali, umeanza kusema kwamba kazi inachosha. Kwa sisi tunaotokea hapa hapa.
Hivi jamani, leo ni siku ya pili, simuoni Meshaki na Mafubi. Mna taarifa zao?
Toka nifike hapa asubuhi, tumepigia simu yao, lakini hawapatikani kabisa. Sijajua pata tatizo gani.
Wale ni wazee wa mishemishe sana, ila watakuja tu.
Ila tusibashiri jamani, huenda wamepata matatizo, maana wale ni ndugu zetu.
Maana inanipa mashaka kwa sababu leo siku ya pili sijawaona hapa. Sasa basi nyie endeleeni na kazi sasa.
Ajifanya mjanja sana, si eti eh? Ulikuwa unakula starehe zako una yani kama bata vile. Uko una enjoy ukajua vitu bure. Hamna vitu vya bure, nipe hela. Naomba hela yangu.
Dada, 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 samahani sana. Naomba nisikilize mimi. Mwachie kwanza. Hebu je, nendeni kazini bwana. Nendeni kwanza, nendeni na. Dada, unamdai shilingi ngapi huyo?
10,000.
10,000?
Eh.
Eti anakudai 10,000?
Hapana, mimi huyo dada andai.
Basi sawa. Sikia dada, mimi ninakupa mimi 10,000.
Sikia nikwambie, katika hii dunia hamnaga kitu cha bure, na siku nyingine usirudie.
Ndugu wangu, nini ki unafanya? Unaendekeza wanawake?
Yule mwanamke bro ni chizi, achana naye.
Sasa angalia sasa kitu ambacho kinatokea hapa kazini. Unajenga picha gani sasa? Msuva, hivi unamuelewa kweli huyu?
Blaza. Yaani mimi huyu huwaga namwambia kabisa kwamba achana na wanawake tufanye kazi, lakini huwaga anielewi. Ndio ameona sasa hivi haya yaliyomkuta.
Nisikize kwa makini. Hiki kitu kisijirudie tena. Malizaneni huko huko. Sijui umeelewa? Sasa nendeni mkafanye ile kazi ambayo nilikuelekeza. Sawa? Nendeni na huyo. Unafuata na mwanamke mpaka kazini? Vijana wanatakaga kazi afu wanashindwa kufanya kazi. Sasa angalia aibu gani analeta kwenye kijiwe namna hii. Kashanivuruga kabisa leo.
Wow. Anifa mpenzi. Karibu.
Sijaja kukaa hapa wala sina shida ya kukaa.
Kwa nini?
Nilichokuja hapa nimekuja kuambia kitu hiko kimoja. Yaani saa hii ninavyoongea mimi na wewe ni basi. Sitaki kuona simu yako, sitaki kuona meseji zako, maana ulichokifanya umeniharibia sana. Tena umeniharibia sana.
Anifa mpenzi, tambua nakupenda. Sawa? Na niko tayari hata kama mume wako amekuacha, mimi nitakuoa. Wewe njoo kwangu. Hamna shida.
Hivi unajua kama ndoa ina thamani sana? Unalitambua hilo? Yaani mimi na akili zangu timamu nimwache mume wangu ambaye amenioa kwa ndoa nije kwako wewe? Haiwezekani na halitaweza tokea. Kwa hiyo ninachokwambia sikutaki. Na hizo meseji zako unazotuma, hizo simu unazonipigia, iwe mwanzo leo na mwisho leo, ukome. Tena nakwambia ukome.